Kwamba hakuna aliyehitimu 50% na kura moja, na hivyo basi tena akasema kwamba ama akahitaji kwamba uchaguzi huo uweze kutupiliwa mbali, na akasema kwamba hesabu pamoja na matangazo yaliyotolewa na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati hayakuoana, na zaidi ya yote akasema kwamba uchaguzi huo ulikuwa haukuwa halali na haukufuata sheria kikamilifu. Waziri Amene anaitwa huyu Soweto ambaye ni wakili si waziri. Wakili Soweto alisema kwamba zile form 34A na zile ambazo ziliweza kurushwa kutoka vituo vya kupiga kura na zile ambazo zilikuwa katika ile portal ya IEBC hazikuwa zinaoana. Akasema kwamba pia kura za Raila zilikuwa zinapunguzwa huku zile za William Ruto ama Mheshimiwa Ruto zikiongezewa. Zaidi ya wote aliweza kuzungumzia swala la iwapo kuahirishwa kwa uchaguzi kuliweza kuathiri yule mgombea wa Azimio Raila Odinga. Akasema kwamba ni maeneo tu ama katika ngome zake kule kuahirishwa kwa kura kuliweza kutokea. Na zaidi ya yote akaweza kuzungumzia kuhusu kaunti ya Kirinyaga ambapo kulikuwa na zaidi ya kura 23,000 ambazo zilipigwa kwa gavana lakini hazikupigwa kwa urais. Na licha ya haya yote kutokea, kulikuwa na makarani katika vituo hivyo vya kupiga kura. Kwa hivyo akaweza kuzungumzia tu masuala mengi kuhusu hata kufeli kwa zile KIMS katika maeneo ama katika ngome zile za Raila Odinga. Paul Mwangi ambaye pia ni wakili wa Raila Odinga alisema kwamba kulikuwa ni jukumu, akazungumzia ile commission ama IEBC yote, tume ile yote, akasema kwamba ni jukumu la makamishna wote kujumulisha na hata kuidhinisha yale matokeo yanayotoka katika vituo mbalimbali vya kupiga kura na maeneo bunge. Akasema kwamba sio jukumu tu la mwenyekiti wa IEBC kujumuisha na kuidhinisha zile kura, bali jukumu lake ni kutangaza. Kwa hivyo akasema kwamba Chebukati ambaye ni mwenyekiti wa IEBC alienda kinyume cha sheria katika kutangaza yale matokeo yeye mwenyewe na hata kuyapiga msasa yeye mwenyewe. Akasema wale makamishna wane hawakupewa nafasi ya kuweza kuidhinisha yale matokeo hususan kutoka maeneo bunge 27 na kusema kwamba katiba haijampa uwezo yule ambaye ni mwenyekiti wa IEBC kuiweza kuyaidhinisha yale matokeo, bali imempatia uwezo tu wa kuyatangaza, lakini katika uwezo wa ama nguvu zile za kuamua basi zimepewa katika tume ya IEBC. Philip Morgan ambaye ni wakili wa Raila na Martha Karua aliweza kuzungumzia swala la teknolojia, akasema kwamba teknolojia iliweza kuhujumiwa, na zaidi ya yote akasema kwamba watu wasiokuwa ambao hawakuwa wanaruhusiwa waliweza kupata nafasi ya kuweza kuingia katika portal na hata katika server nzima ya IEBC na kufanya udakuzi katika matokeo na hata katika kuhujumu zile server na teknolojia ambayo iliweza kutumika na IEBC, yale matokeo yote ambayo yaliweza kurushwa katika zile portal zote za IEBC, akasema kwamba iliweza kuhujumiwa. Baadaye tumemwona wakili ambaye ni Zainab John Mohamed ambaye amesema kwamba kulikuwa na udanganyifu, kulikuwa na kuhujumiwa kwa kura zile ambazo ziliweza kurushwa. Na baadaye Feroz Norji akasema kwamba Chebukati alihujumu haki ya Wakenya, na baadaye akasema kwamba anafaa kuchukuliwa hatua, na kuundwa kwa serikali kinyume cha katiba kulionekana siku hiyo ya kutangazwa kwa matangazo. Kwa hivyo kutangazwa kwa matokeo yale ya uchaguzi mkuu. Kulikuwa na mengi tu ambayo yaliweza kuzungumziwa katika mawakili kama katika kuwasilisha kile kesi mbele ya mahakama ya upeo pamoja na mawakili wale wa Raila pamoja na Martha Karua. Tutazidi kuyaona haya hata baada ya muda mfupi ambao umeichukua, kwa muda mfupi wa mapumziko ambao wameweza kuchukua, na tuweza kuona wale ambao wataweza kuwasilisha kile kesi na kuendelea kuweza kutoa tetezi zao mbele ya mahakama ya upeo. Hayo ni baadhi tu ya yale ambayo tumekuwa tukifuatilia tangu asubuhi, na hivi sasa kutoka mashinani inaanza. Naam, Tukiangazia yale yote ambayo yameendelea katika mahakama ya upeo ni kwamba kiongozi wa Azimio Raila Odinga pamoja na mwaniaji mwenza wake Martha Karua wamesema kuwa kuna kasoro katika form 34A zilizochapishwa kwenye tovuti ya IEBC na zile walizonaza maajenti wa Odinga sawia na zilizowasilishwa katika makao makuu ya IEBC. Odinga amewasilisha malalamishi yake katika mahakama ya upeo kupitia kwa mawakili wake Shadrack Kareria na taarifa hiyo.
In 41 forms from the polling stations that she looked at, the forms 34A received by the petitioner's agents vis-a-vis the forms 34A uploaded in the IEBC portal and those brought to the tallying center are different. The sampled forms were from Bomet, Kiambu, and Kakamega counties. The evidence is at page 18 to 106 of the affidavit of Celestine Anyango. My ladies and my lords, this evidence should be considered together with the evidence in the affidavit of Benjamin Agina, sworn for the petitioner, paragraph 9, which deals with the forms 34A that the petitioner, sorry, the IEBC had stated it would procure, and the features in those forms that should have been used in the election. That what the IEBC set out to procure is not what they procured in the first instance. Therefore, we cannot even match the forms that we have and that have been provided in the election to what they had set out to procure.
Naam, tukisonga mbele ni kwamba mawakili wanaowakilisha walalamishi katika kesi ya uchaguzi walifika mbele ya majaji 7 wa mahakama ya upeo wakiwa wamejihami na kile wanachodai ni ushahidi unaoonyesha kuwa kura za urais za Agosti hazikufanywa kwa njia ya haki. Paul Mwangi, mmoja wa mawakili wa Martha Karua na Raila Odinga, akilivalia njuga swala la tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC. Mwangi aliambia mahakama kuwa mwenyekiti wa tume hiyo hana mamlaka yoyote ya kuamua matokeo ya uchaguzi mkuu. Tupate alichokisema pia.
That start way back from 2017, that he bungled up the 2017 elections. We've captured in a petition that he has had 4 other commissioners resign on him previously. There's unilaterally printed ballots. He's unilaterally made decisions about use of registers. And in our both affidavits and petition, we have made a list of all the misconduct that he himself has executed. And the result of all that, you come to the conclusion that what the chairman has attempted to do is to install himself as a new age supervisor of election, totally emasculate the role of all other commissioners, and you now have a decision that is his, supported by a minority of the commission. And our argument is that that declaration is not a constitutional declaration. That declaration is unable to found the declaration that was supposed to be made under Article 131(8). And one of the most glaring things that comes also from that conduct is the issue of the 27 constituencies. And the ninth respondent knows the importance of that because in paragraph 6 of his affidavit, he purports that those results were read. He purports that, in fact, that the disaffected commissioners Announced those results. But the affidavit of Professor Guliye and the response of Chebukati themselves clearly say that those 27 constituencies were not verified and announced. And the reason for that, according to the four commissioners, is because he emasculated the role of the other commissioners and they never sat down as a commission.
Naam, huyo ni wakili Paul Mwangi ambaye ni wakili wa Raila na Martha Karua katika kesi ya uchaguzi mkuu, uchaguzi wa urais ambacho kinaendelea katika kesi hiyo ambayo inaendelea katika mahakama ya upeo, ambapo hivi leo imekuwa ni siku ya kwanza kesi hiyo kutajwa na hata kusikizwa. Mawakili wapo wale ambao wanawakilisha wale ambao ni waliowasilisha kesi akiwa ni Martha Karua pamoja na hata wale mawakili wanaopinga kutoka IEBC na hata kutoka kwa Mheshimiwa William Ruto. Kwa hivyo ni baadhi tu ya yale ambayo tumekuwa tukifuatilia tangu asubuhi, tutazidi kuyaona, manake hawa mawakili wote wameweza kutoa ushahidi mbele ya mahakama hiyo ya upeo, huku wakitaka kwamba uchaguzi huo wa Agosti 9 uweze kutupiliwa mbali. Wengine pia wakidai kwamba kulikuwa na kuingiliwa kwa zile servers pamoja na hata kuhujumiwa kwa teknolojia nzima ambayo iliweza kutumika pamoja na zile form 34A zilikuwa zinaoana, wakisema kwamba pia hakuna ambaye aliweza kupata 50% na mtu mmoja ama mpiga kura mmoja. Kwa hivyo haya ni baadhi tu ya yale ambayo yaliweza kutokea katika mahakama ya upeo. Tunaendelea kuyafuatilia toka sasa hadi watakapomaliza, ikiwa ni siku ya Ijumaa na hata hiyo kesho, wakati ambapo wale mawakili wa kutetea IEBC pamoja na mawakili wa Mheshimiwa Ruto watapata nafasi ya kuweza pia kutetea yale yote ambayo yameweza kuwasilishwa, ikiwa na ushahidi ambao umeweza kuwasilishwa. Lakini shughuli nzima inaendelea kuhakikisha kwamba iwapo yale matokeo ya uchaguzi yataweza kutupiliwa mbali ama uchaguzi huo utaweza kutupiliwa mbali, basi itakuwa ni jambo ama swala la kusubiria. Kwa hivyo hata tumeona wale ambao wametoka katika sehemu mbalimbali humu ulimwenguni kuweza kusikiza na hata kuwa mmoja wa wale ambao wanatazama yale yote ambayo yanaendelea katika mahakama ya upeo. Lakini usisahau kwamba katika jumba la forodha kuna kuhesabu na hata kuidhinisha yale ambayo yaliweza kutokea, ikiwa ni tetezi zilizowasilishwa ama ikiwa ni kesi kiliwasilishwa na wale ambao ni mawakili wa Raila na Martha kutaka kwamba maeneo ama vituo 15 vya kupiga kura viweze kuangaliwa. Kwa hivyo basi mahakama ya upeo ikaweza kuwaruhusu, na hivi sasa kuna kuidhinishwa na hata kuangaliwa kwa matokeo hayo iwapo yalikuwa yanaenda sawasawa na sheria pamoja na hata hesabu nzima ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Ni ya mengi tu ambayo yataendelea katika mahakama ya upeo, na hapa ndani ya Look Up TV tutahakikisha kwamba umeweza kuyapata. Tunachukua mapumziko, tunarudi, usiende mbali.
In the Kilifi Committee members, Natural Resources and Forest.
Nepal walishindwa nahodha wakieleza
Saints may have lost.
kwa Tuchel walitangulia kufunga kabla ya kipindi cha ligi kuu nchini Brighton Maguire na rejea.
Naam, tunaendelea kukupasha matangazo kutoka hapa ndani ya Look Up TV, wakati ambapo pia tunaendelea kufuatilia yale yote ama kusikizwa kwa kesi uchaguzi mkuu katika mahakama ya upeo. Hivi sasa tunavuka na kuingia katika kaunti ya Kilifi ambapo gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro amefanya mabadiliko kwenye baraza mpito la mawaziri kuhakikisha wenyeji wanaendelea kupata huduma muhimu akisubiri bunge la kaunti kuanza shughuli zake. Kisheria, Mung'aro hana mamlaka ya kuwachagua mawaziri kwani lazima wapigwe msasa na bunge la kaunti, jambo lisilowezekana kwa sasa kwani wawakilishi wadi bado hawajachukula kiapo, hali iliyomlazimu Mung'aro kuendelea na baraza la mawaziri wake, ambapo sasa hivi tunapata taarifa hiyo.
I have already today made a raft of changes as outlined below in the Kilifi County Executive. To enable my administration to deliver critical services and functions in a timely manner during this transition period, the following Executive Committee members shall serve as follows. Dr. Anisa Ahmed Omar as the County Executive Committee member for Gender, Social Services, Culture and Sports, and hold brief in the following departments: Water, Environment, Natural Resources and Forestry, Agriculture, Livestock Development and Fisheries. In the office of the County Attorney, I have appointed Advocate Henry Faraji Chipinde, the County Solicitor, to serve as the acting County Attorney. The new team starts immediately. They start immediately, and the chief officers whose terms have expired have up to Friday 4 o'clock to hand over all the duties they had been handling to the directors who have been appointed. Mheshimiwa.
Naam, tunasonga mbele. Mashindano ya muziki yamerejea ama mashindano ya muziki ya shule za sekondari yamerejea baada ya mapumziko ya miaka miwili. Mashindano katika kitengo cha kaunti yameanza katika shule ya msingi ya Kisii. Mapumziko haya yalisababishwa na janga la corona mwaka 2019. Katika kaunti ya Kisii shule 87 zitashiriki katika mashindano hayo. Hebu na tupate taarifa hiyo.
7 schools are participating in this KMF Kisii County chapter. It is a break from the normal so that the students have to participate and do well both in co-curricular activities and educational purposes.
Tunawashukuru walimu wote katika kaunti ya Kisii kwa kuandaa watoto na wanafunzi kwa ajili ya tamasha hizi, licha ya kwamba tulipewa muda mfupi, lakini kazi ambayo tunaiona ni ya kuvutia mno. Hapa tunaingia Nyanza region na tunatarajia kuwa katika shule ya upili ya Iringa katika kaunti ya Homa Bay, na kutoka hapo tutaenda katika ngazi ya kitaifa huko Kisumu, Maseno University. And we are expecting, of course, To go and perform in the gala performance in Kisumu State Lodge.
Yes.
Naam, na kwenye spoti ni kwamba Kenya ilishindwa na Nepal kwenye mashindano ya kriketi. Nepali walitoa ubingwa kwenye mechi hiyo ama katika mechi hiyo ya fainali. Kenya walitumia fursa hiyo kuji